Asifiwe sana. Sasa hivi ni shule ya Jumapili, tunataka tuanze nayo baada ya kukamilika mafundisho yanayohusu uponyaji wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona huko vizuri? Unaona vizuri? Haya, vizuri sana. Na somo letu kama lilivyojieleza pale kwenye ubao wetu kwamba leo ni juma la tumefika kwa mujibu wa kitabu, tumefika kwenye juma la 17 kwa mujibu wa kitabu, na somo lililoko hapa mbele ni Utatu Mtakatifu. Hebu tuseme wote Utatu Mtakatifu. Hili ndio somo ambalo katika shule ya Jumapili leo tunalipitia, Utatu Mtakatifu, ambao wanajieleza tu kwamba juma la 17 Utatu Mtakatifu, kweli kuu Mungu ndiye muumbaji wa vyote. Aliumba mbingu, tuko pamoja? Aliumba mbingu na nchi na vilivyomo. Maandiko ya somo yako Yohana, anza kufungua basi kwenye Biblia yako Yohana, waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 6 hadi 17. Waraka wa kwanza Yohana 5:6 hadi 12. Ndio maandiko ya somo. Waraka wa kwanza Yohana 5:6 hadi 12. Mstari wa kukumbuka tunaupata Yohana ya kwanza 5:8. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio mstari wetu wa kukumbuka katika Yohana ya kwanza 5:8. Wakati unaendelea kuweka sawa, tumshukuru Mungu. Baba yetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi hii. Uanze nasi tena katika mafundisho yako ya Jumapili. Tukushukuru Mungu kwamba uwepo wako upo na nguvu zako zipo. Bariki sote Bwana, bariki wote waliofika na wanaokuja. Nami nimesimama hapa kama chombo, nitumie Bwana tena siku ya leo. Utukufu na heshima zirudi kwako Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatu ni nini? Utatu Mtakatifu ni nini? Kwa sababu tunajifunza kuhusu utatu wa Mungu, sasa tuone Utatu Mtakatifu ni nini? Utatu Mtakatifu ni nini? Utatu Mtakatifu ni nini? Nasema Utatu Mtakatifu ni umoja wa Mungu. Hebu sema Utatu Mtakatifu ni umoja wa Mungu. Utatu Mtakatifu ni umoja wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, kwa hiyo tuende kwenye maandiko, tutasoma pale mbele baadaye. Lakini maana yake tunazungumza Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hebu turudie. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hao wote ni nani? Ni Mungu huyu mmoja. Ni Mungu mmoja. Ni Mungu mmoja, lakini anafafanuliwa kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini Mungu mmoja kama inavyosema pale, tusome Yohana ya kwanza 5:8. Yohana ya kwanza 5:8.
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno Na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Sawa. Sawa. Baba, Neno, Roho Mtakatifu. Neno ni Yesu. Hebu sema neno ni Yesu.
Neno ni Yesu.
Yaani Yesu unaweza kumuita, ndio maana neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu, maanake Yesu akae ndani ya maisha yako. Wako watatu mbinguni: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Alafu hao wote watatu Biblia inasema ni Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ili ujue hivyo tunatoa mfano wa namna hivi. Kwa mfano, mtu ni mmoja lakini una vitu vitatu ndani. Yaani wewe hapa na mimi. Mimi ni mmoja na wewe ni mmoja, lakini humo ndani mwako una vitu vingine hivi vitatu. Cha kwanza, una mwili unaoonekana na watu wote, kama ambavyo tunakufahamu, tunakuona na sura yako na umbile, mnene, mwembamba, mfupi, mweusi, mweupe, na uso wa kubonyea, uso mpana, uso mwembamba, na kipara una na macho ya kuvimba au na macho, yaani hiyo sura, si ndio? Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo ni sura ya nje, inaitwa mwili. Alafu una nafsi. Nafsi imo ndani ya mwili wako. Lakini wewe mtu una kitu kinaitwa roho. Kwa hiyo mwili, nafsi na roho ndio mtu. Huwezi kusema hawa watu hawa, yaani wewe mwenyewe ukasema sisi tuko watatu. Na ni kweli kwamba mtu roho inapotoka inatoka pamoja na ile nafsi, unabaki mwili. Mwili unapelekwa hapo kuzikwa. Nafsi ndio ule uhai wa mtu, unaishi ndani ya mtu kwa njia ile damu. Damu yako ni ya muhimu sana ya mwili. Na ndio maana sasa mtu akiishiwa damu kinachofuata ni nini? Kwa hiyo damu ndiyo inaleta uhai wa nafsi yako mle ndani. Na roho ni kitu muhimu ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Siku ya kuondoka, roho yako inaondoka kwenda juu. Ndio maana mtu ni tofauti na ng'ombe. Ng'ombe ana mwili, ana nafsi, hana roho. Tumeelewana jamani? Mnisikilize vizuri. Ng'ombe au mnyama mwingine ana nini? Mwili, halafu nafsi, halafu nini? Hana nini? Hana roho. Na ndio maana hawezi kuja kanisani kuabudu. Basi ngoja niende kanisani na mbwa wangu nikaabudu. Ngoja niende na paka wangu nikaabudu kanisani. Wale hawaabudu na hawavai nguo. Kama utamuona amevaa nguo tu amevishwa na anayemtunza. Yeye hana, na sidhani kama watasimama hukumuni mbele za Mungu, hawaendi. Damu yake haitakiwi kumwagwa ovyo. Roho yake inaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni mmoja, lakini katika utendaji anagawanyika mara tatu. Kwa hiyo mtu ni mmoja, lakini ana sehemu tatu. Serikali kwa mfano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna bunge, mahakama na kiti cha rais. Hivi vyote ni vitu vya serikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio serikali. Hapo kuna na baraza lile la mawaziri, ndio serikali yenyewe, yaani rais na baraza lake la mawaziri, jumuisha bunge, jumuisha mahakama. Hiyo yote ni vitu viwili vitatu muhimu kutengeneza serikali. Kwa hiyo huwezi kusema vinatamkwa lakini vinafanya kazi moja. Huwezi kukuta mahakama inafanya kazi kinyume na serikali. Huwezi kukuta bunge inafanya kazi kinyume na mahakama.
Na rais. Haipo hiyo, kwa sababu vyenyewe vyote vinashughulikia wananchi, ndio serikali. Ila vinatajwa na unaweza kukuta bunge pale, baraza mawaziri lile pale na vitu vingine. Kwa hiyo hivyo na wewe, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu ni utatu. Sema Mungu ni utatu. Sawa kabisa. Soma Thesalonike ya kwanza 5 mstari wa 23. Hapo kuhusu mtu alivyo. Thesalonike ya kwanza 5 mstari wa 23. Utaona hapo Biblia inavyozungumza kuhusu wewe mtu, inavyomzungumza mtu mimi na wewe. Wathesalonike ya kwanza 5 mstari wa 23.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa.
Sawa.
Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Unaona sasa hiyo Biblia inavyoeleza kwamba Mungu anapotakasa anatakasa mtu katika maeneo yote mangapi? Maeneo mangapi tunatakasika? Matatu. Hapa huyu mtumishi alikuwa anazungumza hapa habari ya utakaso hapa, uponyaji na utakaso waliopita kutufundisha. Mungu anafanya kazi ya kumtengeneza mtu kwa kumtakasa mwili, nafsi na nini na roho. Kwa hiyo Mungu anaelewa kabisa kwamba wewe una mwili, lazima akupe chakula, akupe mavazi. Mungu anaelewa kabisa kwamba wewe una nafsi, maana yake una damu, lazima atunze mfumo mzima wa kwenye mwili wako juu ya damu hiyo vizuri, ili nafsi yako iweze kufikiri vizuri na kuamua vizuri. Lakini Mungu anajua kwamba una roho, na ndio maana ameagiza mambo fulani yashikwe ili tuweze kumrudia kule aliko. Kwa hiyo sisi ni watu muhimu. Hebu sema mimi ni mtu muhimu sana kuliko mnyama mwingine kama ng'ombe. Sema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kulingana na kitabu chetu tuna huo, tufanye utangulizi, tumalizie hapo kwamba Mungu wetu ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na hao wote ni mmoja, lakini kama vile mtu alivyo mmoja, lakini ana vitu vitatu muhimu. Bwana asifiwe sana. Tuende kwenye kipengele chetu cha kwanza. Kipengele chetu cha kwanza kiko hapa. Kina, hebu anayeona hapa asome, tusome hapa wote kwa sababu sio wote tuna vitabu. Hapa panasomekaje?
Elohim.
Panasomekaje?
Elohim.
Elohimu ni nini? Andika pale kama unaandika, andika Elohimu ni jina la wingi. Yaani Elohimu ni jina la Mungu la wingi. Plural kwa Kiingereza wanasema. Elohimu ni jina la Mungu la wingi. Kwa sababu leo tunajifunza hapa, unataka kuandika hiyo hapa, hajaandikwa Elohimu ni hapa tu mimi nimetaja. Elohimu ni jina la Mungu la wingi. Kwa nini tunasema la wingi? Kwa sababu tunataja Baba, Mwana na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo uelewe kabisa kwamba Elohim ni jina mojawapo la Mungu, lakini linaloonyesha wingi, wingi, wingi wa Mungu, kwamba Mungu katika, kama hamjafunika au umefunika, turejee pale katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 11 hadi wa 12. Si panaonekana hapa ubaoni? Waraka wa kwanza wa Yohana 5:11 12.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:11 na 12.
Sawa.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe.
Sawa.
Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno aliyokuwa anaandika Yohana kwa watu wote wa siku zile na sasa, kwamba kila aliye na mwana anao uzima.
Kipengele china neno hilo la Kiebrania, wanasema Elohim. Hilo neno la Kiebrania, sawa? Na lugha gani hii? Semeni basi kama watu walio darasani. Ni jina linaloonyesha wingi wa Mungu. Mungu katika nafsi zake tatu. Na kwa namna hiyo sasa, jina Elohimu nimeshakwambia tafsiri yake ni, kwanza ongeza pale, andika Elohimu, tafsiri nyingine ni Mungu muumbaji. Elohimu ni Mungu nani tena? Muumbaji. Kwa sababu linaonyesha wingi wa Mungu, lakini ndio linaonyesha Mungu aliumba. Elohimu inaonyesha Mungu alifanyaje? Aliumba au muumbaji. Kwa maana nyingine, ukimtaja Yesu, ukamtaja Roho Mtakatifu na Mungu Baba, wote hawa kama mmoja walihusika kwenye swala la kuumba kila kitu tunachokiona hapa duniani. Bwana asifiwe. Watu wengine wanakuwa wana mawazo mabaya, eti mwanadamu eti alikuwa sokwe. Wakapewa mtihani hao walikuwa wanajifunza hivi, wakapewa mtihani, wakaambia kamata sokwe, alafu mkalifuge sasa, mfuge muone ligeuke kama mtu. Wakafuga we mpaka likazeeka sokwe vile vile, na ikafa sokwe vile vile. Mwanadamu hatokani na sokwe. Lakini Bwana asifiwe sana. Okay. Sasa hili jina hiyo Elohim, tuko kwenye kipengele cha kwanza, leo ni kifupi kinaitwa tu Elohim. Hiyo Elohim hiyo ni jina la wingi ndilo linalofunua utatu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hebu sema hilo jina Elohim ndio linalonifunulia mimi kwamba Mungu ni utatu. Mungu ni utatu. Elohim ndio linakufunulia wewe kwamba Mungu ni utatu. Elohim. Haya maneno kwenye Biblia yanayoonyesha wingi Mungu au yanayoonyesha wingi. Kuna mistari fulani kwenye Biblia hapa nataka tuirejelee. Andika hapo kwenye kitabu chako. Maneno yanayoonyesha wingi wa Mungu. Tuende kwa lugha hiyo kwa sababu kwenye utatu. Maneno yanayoonyesha wingi wa Mungu au utatu wa Mungu, yanayoonyesha utatu wa Mungu. Yanayoonyesha utatu wa Mungu. Kama umeandika, bado tumekuja shule hii asubuhi, watu wanaanza na shule ya Jumapili. Maneno yanayoonyesha utatu wa Mungu au wingi wa Mungu. Tufanye mtu. Andika pale tufanye mtu kwa mfano wetu. Tufanye mtu kwa mfano wetu. Tufanye mtu kwa mfano wetu. Hivi Mama Jose, ungekuwa unataka kujizungumzia wewe kuhusu hii sentence hii iko kwenye wingi, tufanye mtu kwa mfano wetu. Kama unataka kujizungumzia wewe peke yako ungesemaje? Mama Jose, yaani kama ungekuwa unajizungumzia wewe tu mmoja ungesemaje?
Nimfanye mtu kuwa
Ngoja. Wewe simama kwanza mwanafunzi.
Nimfanye mtu kuwa mfano wangu.
Unasikika kweli?
Nimfanye mtu kuwa
Kule hata asikii pati kule asikii. Wewe kazana sema kama CGM.
Nimfanye mtu kuwa mfano wangu.
Anasema angesema nimfanye mtu kwa mfano wangu. Ndio angesema hivi. Lakini Biblia inasema kule mbinguni wakasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Neno hilo linapatikana kitabu gani? Twende tufungue kabisa. Tafuta kabisa hapa.
Mwanzo sura ya ngapi na mstari wa ngapi? Hilo ni Mwanzo sura ya
Kwanza mstari wa 26. Mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Haya. Huo mstari kama una Biblia pigia mstari, kama ni ya kwako ya kununua. Kama umeazima kwa ndugu sio, maana wengine wanasema machafuko, kumbe wewe unajifunza. Underline Kiingereza wanasema hivi. Pigie mstari. Huo na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hiyo sentensi iko kwenye plural, si ndio jamani? Iko kwenye nini? Plural. Na tufanye mtu, maanake palikuwa wako wote. Baba alikuwepo, Mwana alikuwepo na Roho Mtakatifu alikuwepo. Msemaji pale aliyetamka speech hiyo ni Mungu. Sasa Mungu Baba, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa maana nyingine, Roho Mtakatifu, Yesu, wote na Mungu ni sura hii. Pige makofi kwa Bwana. Maana ingekuwa hivyo angesema hivi, na tufanye mtu kwa sura yangu au kwa sura yako wewe Roho Mtakatifu au kwa sura yako wewe Yesu. Maanake Mungu kwa hiyo na tufanye mtu kwa mfano wetu. Image ya mtu ni ndio image ya Mungu. Yaani ile tu nimetumia neno la Kiingereza tena. Tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Kwa hiyo ingekuwa sisi labda kama tungezungumza kama imani, kama hivi tumeokoka wote, jamani tufanye kitu hivi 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 kwa sababu ya imani, labda kwa sababu tuna imani hiyo moja. Lakini tukisema kwenye sura na mfano, Jofu mnene huyu, yule pale Jofu mnene kichwa kikubwa, huyu hapa uso mwembamba, ni ngumu kuwa pamoja, si ndio? Sura. Lakini Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sura yao ni hiyo ni moja, na mfano wao ni hiyo ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno linaloonyesha wingi au utatu wa Mungu, hiyo sentensi hiyo katika Mwanzo 1:26, na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. B. Twende B, maneno yanayoonyesha Mungu. Tuko kwenye Elohim. Elohim ni jina la wingi. Sasa B anasema hivi, Mungu, huyu mtu amekuwa kama mfano wetu. Huyu mtu kwenye Biblia ukisoma kuna andiko, huyu mtu amekuwa kama mfano wetu. Hilo neno liko kitabu gani? Hapa leo tuko darasani. Hilo neno, huyo mstari, huyu mtu amekuwa kama mfano wetu. Kule Adamu na Hawa walipokula nini? Tunda. Angalia mstari utafute, mimi na hapa chemsha bongo mnatafuta wenyewe chapa. Pale walipokula tunda, Mungu akazungumza akasema, huyu mtu amekuwa. Twende kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo Mwanzo, huyu mtu amekuwa
3:22. Mwanzo 3:22.
Mmesikia mtumishi wa Mungu anasema Mwanzo 3 mstari wa 22. Huo mstari unaonyesha utatu wa nani? Unaonyesha nani huyu? Elohim. Kwamba Mungu ni utatu. Jamani, Bwana asifiwe. Soma kabisa pati, mtumishi wa Bwana.
Mwanzo 3:22 anasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu, kwa kujua mema na mabaya.
Sawa.
Sasa asije akanyosha mkono wake, akatwaa matunda ya mti wa uzima, akala akaishi milele.
Huyu mtu amekuwa kama mfano wetu. Alipokula yale matunda, wanajua si walikuwa wamekosea, na kama kukosea ilibidi wafukuzwe. Sasa tusiache hapa, atakula tena tunda la mti wa uzima, alafu ataishi milele bure bila imani. Ngoja tuwafukuze. Lakini huo ni mstari namba ya pili unaoonyesha kwamba Mungu ni utatu. Hebu sema Mungu ni utatu. Na C Si neno linaonyesha la tatu au namba C linaonyesha wingi wa Mungu ni nani atakwenda kwa ajili yetu. Kwenye Biblia hiyo mstari tumeusikia eh? Jamani, Bwana asifiwe. Kama kweli usomi Biblia inakuwa issue kuelewa hapa. Labda tu urudie kama vile sala toba, sema nani atakwenda kwa ajili yetu? Turudie wote. Ni nani atakwenda kwa ajili yetu? Hiyo kauli ilitolewa mbinguni. Nafikiri kwenye kiti cha enzi hapo Mungu Baba ameona wanadamu huko wamepotea, wadhambi tu, wamekuwa hovyo. Mungu sasa anajiuliza, anasema ni watu wetu. Yule tulomfukuza huko akaenda kule, ndio amewadandia sasa hivi kule, anawatumikisha kama watumwa. Sasa ni lazima tuwafate. Si Biblia inasema Yesu alikuja kuokoa, kutafuta na kuokoa kile kitu. Lazima aje atafute aokoe wanadamu. Sasa walikuwa na ujadili, ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Sasa wale wenye vitabu kama hivi vya shule ya Jumapili, mwenye kitabu shule ya Jumapili, twende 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 twende, fungua mbele kidogo pale kwenye kipengele C hapa. Nani atakwenda kwa ajili yetu? Wanasema hivi, ni nani atakwenda kwa ajili yetu? Neno yetu ni wingi. Nani atakwenda kwa ajili yetu? Kwa hiyo lile neno yetu, unajua huko kwenye Biblia tu unatakiwa usome ujue kabisa sarufi. Hakuna Mungu siku amemkosoa Yesu, hakuna Roho Mtakatifu siku amemkosoa Yesu, hakuna Yesu kumkosoa Roho Mtakatifu. Yeye muda wote tangu Yesu ameenda miaka mingi amepaa, lakini kila siku anatufundisha, anatukumbusha kwamba Yesu anataka uwe hivi, Yesu anataka uwe hivi, umeona, anatufariji tukiwa tuna shida, wanavumilia imani hii ya Yesu nzuri, kazani. Kwa hiyo ndio kazi yake. Haya ndio maisha mazuri. Pige makofi kwa Yesu. Jamani, tuko pamoja. Kwa hiyo kila mmoja amsemee mwenzake vizuri. Nashukuru hapa hata mzee wa kanisa msemee vizuri. Yaani hata kama unamuona kama ana akili kama zimeyumba hivi, msemewe nini? Aliyemweka hapo anajua ana akili zimefanya nini? Zimeyumba. Narudia tena. Mimi hapa siniko natumika chini ya viti vya askofu. Askofu yuko, maaskofu sio moja tu, jimbo, kanda, mpaka taifa. Sasa kama nitaona askofu fulani sio ana nini, hiyo sio kazi yangu. Mimi kazi yangu ni kumsemea tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko Mungu aliyemweka hapo, yeye ndo atashughulika naye katika lolote. Jamani, tunaelewana? Na tunafundisha kwamba hiyo ndio protocol, hiyo ndio nini tunaita Kiswahili itifaki. Itifaki nzuri ni kumsemea mwenzako vizuri. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ngoja nisikae hapo sana. Nyingine sasa, namba ya pili, Elohim tumemaliza. Kwamba Biblia katika mistari hiyo inakuonyesha kwamba Mungu ni utatu. Hiyo mistari tushakwambia. Mbili, Biblia inasema anao huo ushuhuda ndani yake. Soma hiyo andiko, sinaonekana.
Fanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Umesoma mstari wa ngapi baba?
Wa 10.
Wa 10. Kila aliye na nani na mwana anao nini?
Huo
Anao nini? Ushuhuda. Wapi? Tuongee tujifunze wote. Ana ushuhuda wapi?
ndani yake.
Wanaofundisha, wana theolojia, watu wa elimu ya mambo ya Mungu. Ndio maana ya muhimu wa shule hii ya Jumapili. Anasema hivi, hiyo lugha hiyo anao ushuhuda ndani yake kwamba unapokuwa umempokea huyu Yesu kama nafsi ya pili ya Mungu, anakuja nafsi ya tatu ya Mungu ndani mwako, anaitwa nani? Roho nani? Mtakatifu. Anapokuja Roho Mtakatifu huyu Roho Mtakatifu anao ushuhuda. Yaani anamjua sana huyo Yesu, anamjua sana huyo Mungu, anajua sana hayo maandiko ya Biblia yote.
Ndio ameiandika. Jamani, twende pamoja polepole, tuko darasani hapa. Huyo Roho ndio ana nini? Ushuhuda. Kwa hiyo akishakuja ndani mwako, humo ndani anakuwa anatoa nini? Ushuhuda. Naeleweka kweli hapa? Mimi nataka kufundisha, sitaki kuhubiri hapa. Maana hii ni shuhuda ya watu ya Mungu. Aliyo na ushuhuda ni nani? Ni Roho nani? Mtakatifu. Na akishaingia ndani mwako, humo ndani anazalisha nini? Ushuhuda. Ndio maana sasa atawashuhudia Yesu yukoje, anataka nini Yesu. Anakushuhudia humo ndani, anao ushuhuda, anamjua Mungu vizuri, yaani ule uungu wao wote, Elohimu yao hiyo, wingi wao wote, wao wanafahamiana. Kwa hiyo yumo humo ndani kukusemea. Na ndio maana hata Yesu tulijifunza na chini ya mwalimu huyu kwamba Yesu ujio wake duniani alikuja kumfunua Mungu jinsi alivyo. Alikuja kusema ule uungu wao ukoje. Na ndio maana hata wakati anaondoka anapaa kwenda mbinguni, basi mimi naondoka. Kwa hiyo nikiwafanya watu wanafunzi mwabatize kwenye wingi wetu, Baba, Mwana na nani? Kuna imani moja inaitwa kubatiza kwa jina la Yesu. Hiyo tupa pembeni, hata kama inawahubiri kama wanashusha moto, weka pembeni hiyo imani ya Yesu hiyo hiyo. Kwa hiyo katika Yohana 14:26, hebu soma Yohana 14:26 chap, naona nakusanya sadaka muda umeisha. Yohana 14, sio ile Injili sasa, Injili ya Yohana 14. Kama mtasoma haraka na naruka tu.
14 ngapi?
14:26.
Mstari wa 26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Unaona sasa unaona huyo ndio maana anasema ana ushuhuda ndani, anasema hivi, huyu Roho atakayekuja kwa jina langu, nani anasema hivi? Yesu atawakumbusha yote, atawashuhudia yote yaani ambayo Yesu alikuwa amesema. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu sasa ni kutushuhudia. Kama Roho Mtakatifu unaye anakushuhudia, kwa hiyo basi huyo Roho Mtakatifu na wewe tayari una ushuhuda, na ndio maana unakuwa shahidi kwa watu wengine juu ya Yesu. Yesu, Roho Mtakatifu atakapokuja ndani yenu mtakuwa mashahidi. Kama mjasikia hiyo pointi ya Biblia, mtakuwa mashahidi Yerusalemu, Yahudi na wapi hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo ndani umebeba. Kwa nini tunaendelea na imani? Kwa sababu ndani yuko Roho Mtakatifu anaendelea kutukumbusha vya Yesu, kutueleza vya Yesu, kutaka vya Yesu. Na kwa namna hiyo sisi pia tunaweza kuambia wengine vya Yesu kwa sababu ndani mwetu kuna Roho anayetushuhudia. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Pointi moja ya mwisho hapa ili tuweze kuuliza swali moja nzuri kwenda na muda. Kama wewe unatega tu sikio linatosha. Roho yupo kwa kusudi la kutoa ushuhuda wa Mungu na wokovu wa Kristo Yesu. Unaona? Yaani huyu Roho, nafsi ya tatu ya Mungu ipo sasa hivi duniani kwa ajili ya kumsema Mungu ni nani. Moja. Lakini pia kusema wokovu wa Yesu ukoje. Ndio kazi hiyo. Wokovu wa Yesu ukoje? Alafu na Mungu yukoje? Yesu ametuokoaje, ukoaje na Mungu yukoje? Kwa hiyo ni kazi mojawapo ya Roho. Lakini pia amebeba ushuhuda wa kweli kwa sababu anajua uhakika wa kazi za Yesu duniani. Yaani mtu anayejua Yesu alifanya nini duniani ni huyo Roho, ndio hiyo nafsi ya tatu ya Mungu. Unajua ilikuwa siku amezaliwa, mimba ile ni yeye ndio alileta. Haya, anaenda kuteswa, yeye alimpeleka. Anafufuka kaburini, yeye anampeleka. Kuhubiri kote kwa Yesu, asema Roho ya Bwana yu juu yangu. Yaani yeye anajua vile Yesu ambavyo huko. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Hebu weke mkono kifuani kwa kulia.